Haleluya, nakusalimu kwa jina la Bwana, mpendwa mpenzi mtazamaji wa kipindi hichi ambao neno la Mungu linakujia pamoja na maombi. Basi lengo ni kutambua maarifa ya Mungu, jina la Bwana lipewe sifa, kuweza kujua yaliyokusudiwa na Mungu juu ya maisha yetu, jina la Bwana liinuliwe. Basi mpendwa wa Mungu, leo tuna ujumbe ya kwamba ongezeko la maasi na dhambi duniani limetutenga na uso wa Mungu au limetutenga na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ongezeko la dhambi na maasi duniani limetutenga mbali na uso wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe wa siku ya leo. Na basi kabla hatujaingia kwenye kipindi cha kulitafakari neno la Mungu, tuombe, tumtangulize Roho Mtakatifu na Mungu kwanza tuongoze katika kipindi hiki. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kibali na neema uliyotukirimia hata kufika wakati huu. Ni neema yako tu uliyotupa Bwana Yesu, si kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu. Tunaomba utawale neno lako, maana wewe ndio neno. Kabla ya misingi ya dunia kuumbwa ulikuwako. Tunaomba utawale neno hili, maana wewe ndiye neno. Yesu, useme nasi, utufunulie yaliyoko sirini, uturudishe katika kundi lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ongezeko la maasi au dhambi limetutenga mbali na uso wa Mungu. Ni kwa nini? Bwana apewe sifa. Tutaangalia ongezeko la dhambi duniani limetuweka vipi na mbali na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ongezeko la dhambi duniani na maasi limetuweka mbali kwa kiasi gani na Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Tunajua duniani tupo tunatembea. Kuna watu ambao wanamtafuta Mungu na kuna ambao wako kinyume na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ukaribisho wa dhambi duniani ukasababisha Mungu kukaa mbali na wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa utangulizi zaidi tuangalie, Bwana apewe sifa. Ukiona au ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, utaangalia Mungu alimfanya mtu na kwa mfano wake, na akaumba mwanamke na kwa mwanamke, mwanamke na mwanaume. Bwana apewe sifa. Na wale watu wakapewa itunze bustani. Baada ya hapo tunaona uzao wa kwanza, baada ya kutenda dhambi, Mungu akawatoa nje ya bustani. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani hatua ya kwanza unaona kwamba baada ya dhambi ya Adamu na mkewe Hawa, tayari walitoka nje ya Mungu. Yaani Mungu alikaa mbali na wao. Katika bustani ambao walikuwa wamewekwa, Biblia inatuambia Mungu alikuwa anatembea kila wakati. Ina maana mwanadamu alikuwa karibu zaidi na Mungu katika nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo kwamba mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akamtoa nje ya bustani. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengi leo duniani wanaishi nje ya bustani, wametupwa nje ya bustani, wanailima ardhi kama jinsi Adamu na mkewe walivyotolewa. Yaani walitoka kwenye neema wakaingia kwenye kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani walitoka sehemu ambapo Mungu alikuwa anazungumza nao, Mungu alikuwa amekaa nao karibu kama nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakajikuta tayari wameshatengwa mbali na uso wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kadri ya kumtafuta Mungu wakiwa nje ya bustani watamtafuta kwa bidii sana, tofauti na pale ambapo walikuwa ndani ya bustani. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui nieleze vipi pointi hii, lakini najua Mungu kwa uwezo wake atakusaidia na utaelewa kwamba ongezeko la maasi, nimeanzia kitabu cha Mwanzo ili wanadamu tuweze kuelewana, ili wewe na mimi tuweze kuelewana, tuweze kwenda sambamba, kwamba uone chanzo cha dhambi ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba tumeona sasa mwanzo wa dhambi umeanzia hapo, kwamba Adamu na mkewe kutenda dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana utasikia kwamba ongezeko la maasi na dhambi duniani limetutenga mbali na uso wa Mungu. Baada ya kutenda dhambi wakatolewa nje ya bustani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pale wakawa hawako tena karibu na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kitendo cha kutoka nje ya bustani, na maana shetani, ndio Biblia inatuambia kwamba duniani alitupwa shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Kwamba Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo, ole wa nchi na bahari na wakao humo. Ina maana duniani tunapewa shetani ndo anatumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo mtu akikaa ndani ya Kristo, akikaa ndani ya Mungu, akitoka anamilikiwa na shetani. Matendo yake yataanza kubadilika, njia zake zitaanza kubadilika. Hata kama alikuwa ameokoka, hata kama alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lazima zile hatua zake zianze kubadilika, zielekee kule ambapo shetani aliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nimekuletea tu ufafanuzi wa kwamba angalia, ongezeko la maasi likaanzia Limeanzia pale kwenye Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwenye ile Mwanzo sura ya 3, hapo ndipo anguko la mwanadamu lilipoanzia katika dhambi. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini haikuishia hapo. Tunakuja katika Mwanzo hiyo hiyo, ukienda kwenye sura ile ya 4 utakuja kuona kwamba huko uzao ambao ulipatikana wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia ukitoka nje ya Mungu shetani anakumiliki. Kwa hivyo alipotoka kwenye bustani ya Adamu na mkewe, basi shetani alianza kumiliki hata ule uzao. Mkumbuke katika Mwanzo 15, Mwanzo 3:15 Mungu aliweka uadui kati ya mwanamke na uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa hivyo shetani akawa ameanza kupambana na ule uzao wa nani? Wa mwanamke. Unaona Kaini akamua ndugu yake Abili. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kwenda kutoa matoleo, akaona matoleo, zaka au dhabihu, sadaka za Abili zimekubalika. Kwa hivyo yeye akamwinukia nduguye na akamua. Ina maana hapo ni ongezeko la dhambi. Angalia, ongezeko la dhambi linazidi kututenga mbali na uso wa Mungu. Na hapo ndipo unapoona kuanzia adhabu ya kwanza ambayo ameitoa Mungu kwa upande wa baba yake, yani baba yake Adamu, baba yake Adamu, yani Adamu, jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alilaani ardhi, Mungu akawalaani mwanamke, akamwambia utazaa kwa uchungu, na wewe mwanaume ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pia unaona katika baada ya uzao ule wa Abili na Kaini alipomuua ndugu yake, dhambi yanazidi kuongezeka, dhambi inazidi kuongezeka, na ndivyo Mungu anavyozidi kuachilia adhabu na ghadhabu ndani ya wanadamu. Kwa hivyo unaona Mungu akakasirika kwa ajili ya wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akamkasirikia nani? Kaini alipomuua ndugu yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Ongezeko la dhambi duniani linatutenga mbali na uso wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akaanza kujitenga mbali na wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaona anguko hilo la pili lilianza kwa wazazi wao likawafuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Hilo ni anguko. Tunakuja tena katika kile kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo, unakuja kuona kwenye historia ya Nuhu. Baada ya wanadamu, Biblia inatuambia baada ya maongezeko, wanadamu walipoanza kuongezeka juu ya uso wa dunia, ndipo dhambi wakaanza kutenda dhambi. Mungu akakasirika, na Mungu akaapa ya kwamba, Biblia inatuambia Mungu akaapa na kugairi ya kwamba amemfanya mwanadamu kwa mikono yake, na kila kitambaacho katika ardhi na kiendacho juu ya anga na chini ya bahari na chini ya maji, alisema atakifutilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa sababu ya maasi yalivyoongezeka duniani, Mungu akaanza kukaa mbali na wanadamu. Na Biblia inatuambia Mungu akasema ya kwamba tangu ujana wa mwanadamu mawazo yake ni ubatili. Yaani mwanadamu anawaza tu mambo ambayo ni mabaya, katika fikra zake anawaza yaliyo mabaya. Kwa hivyo Mungu akaanza kukaa mbali na wanadamu. Mungu alianza kukaa mbali na wanadamu baada ya kututoa kuanzia kwenye Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutolewa kwenye Edeni kukaanza shetani kumiliki, akamiliki uzao wa mwanamke, akaanza kufarakanisha. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka mauti zikaanza kuingia. Kwa hivyo tunaona anguko la tatu hapo kwamba Adamu, Bwana Yesu asifiwe sana, baada ya ongezeko la watu wengi ulimwenguni, tunaona Adamu alikufa, lakini kukawa kuna kizazi kingine cha Nuhu. Hichi kizazi cha Nuhu, hapo ambapo ndo unaona baada wakati ule Nuhu amezaliwa kwenye ile kizazi bado kile cha Adamu, Bwana Yesu asifiwe, watu wakatenda dhambi sana, mpaka malaika ambao walikuwa ni wana wa Mungu wakashuka wakazini na wanadamu na binti za wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akakasirika, Mungu akasema ataleta gharika, na Mungu akamwambia Nuhu ajifanyie gharika, ajifanyie safina, na alipojifanyia safina ndipo alipoweza kuwa salama. Watu 8, Bwana Yesu, katikati ya dunia nzima. Kwa hivyo Mungu akaangamiza kile kizazi. Kwa hiyo kizazi kipya kikaja kuanza kuzaliwa hapa kwa Nuhu, lakini haikuwa mwisho wa dhambi. Tunakuja kuona baada ya Nuhu kuwa na watoto wake, Bwana apewe sifa, bado watoto tena walikuja kusababisha dhambi kuingia tena duniani. Bado tena tunakuja kuona kwenye Sodoma na Gomora, Bwana Yesu asifiwe, dhambi ikazidi kuincrease ndani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo huu ni mwanzo tu wa kuona dhambi ilianza kututenga mbali na uso wa Mungu, japokuwa Mungu alitamani kukaa na mwanadamu kama jinsi wanadamu wanavyoishi katika familia. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo tunaona kwamba ongezeko la maasi na dhambi lilianza kututenga mbali na uso wa Mungu. Na direct ni kupeleke katika kile kitabu kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya kwanza, hapo ndio nitakuwa na ujumbe. Warumi sura ya kwanza.
Biblia inasema nini? Warumi sura ya kwanza, nitaanza mstari wa 18. Jina la Bwana lipewe sifa. Iko injili ambayo Paulo amehubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Imehubiriwa kwa ufasaha kabisa, ambapo unaona wanadamu walikataa kukaa na Mungu, walikataa kuongozwa na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Biblia inatuambia kwamba kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mambo ya Mungu yaliyojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza Mungu ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotelea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu usiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na wanyama na vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wayafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliubadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayeishi, anayehimidiwa milele. Amina. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia kwamba kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa. Baada ya wanadamu kutenda dhambi, Mungu alikasirika. Mungu aliwakasirikia wanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwanadamu anapotenda dhambi, Mungu anakuwa na hasira na yeye, anakataa kabisa kuweza kumsaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Biblia inatuambia Mungu, ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu. Mungu ameikasirikia dunia. Mungu amekasirikia dunia. Mungu amekasirikia wanadamu kwa ajili ya dhambi ambazo wanazitenda. Si kana kwamba wajui wanatenda dhambi. Biblia inatuambia kwamba wanajua uweza wa nguvu na za Mungu na wanamjua Mungu, lakini hawataki kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Mioyo yao ikatiwa giza na ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sasa unaona watu wengi wanapotea kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli, wanataka kukimbilia katika uovu, hawataki kuambiwa watubie dhambi zao, wamrudie Muumba wao ambaye amefanya pumzi ndani yao. Wanatamani tu kuwekewa mikono ya baraka, wanatamani tu kupewa mikono ya mafanikio. Hawataki kuambiwa habari ya kumrejea Muumba wao, hawataki kuambiwa habari ya kumtafuta Mungu wa kweli. Jina la Bwana lipewe sifa. Uasi wa wanadamu umezidi duniani, ndiposa umetutenga mbali na uso wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, tazama mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali, ila maovu yenu yamenifarakanisha, uso wangu msiuone. Kwamba kumbe kwa sababu ya dhambi zetu Mungu ameuficha uso wake. Kwa ajili ya dhambi za wanadamu Mungu amekaa kimya. Wengine hawapati majibu ya maombi yao kwenye maisha yao, hawapati majibu kwa ajili ya familia zao, hawapati majibu kwa ajili ya ugonjwa walionao. Hii yote ni kwa sababu ya dhambi na uasi ulioko juu ya dunia. Na wengine wanatenda maasi na bado wanamuita Mungu, wengine wanatenda maasi na bado wanatamani Mungu awafungue. Ni Mungu yupi ambaye atawasaidia ikiwa wamemkataa ndani yao, ikiwa wamemkana ndani ya mioyo yao, ikiwa wamekataa kufuata njia zao? Haleluya! Neno la Bwana lipewe sifa. Ratandarabusia ndarabokunta Jehova heiteriasia. Sikiliza, Biblia inatuambia kwamba kwa sababu mambo yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu, mambo yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika na kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata usiwe na udhuru. Bwana apewe sifa. Yale mambo ambayo tulikuwa tuyatambui, Mungu ameyaweka dhahiri. Tumezijua nguvu za Mungu, tumemjua Mungu, tumeona Mungu ndo ametufanya, kwa sababu neno hili tunalohubiriwa ndilo ambalo limesababisha sisi tuweze kumjua Mungu. Neno la Mungu ndio maarifa ndani ya mwanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia wanadamu wanapotea, ama watu wangu wanapotea na kuangamia kwa sababu hawana maarifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengi neno la Mungu limepotea ndani yao, maarifa ya kiungu yameondoka ndani yao kwa sababu hawataki kuijua kweli, hawataki kuachana na uovu. Biblia inasema wako wanadamu ambao wameipinga kweli ya Mungu kwa uovu. Wewe tunahubiri namna hii, mwingine anahubiri namna hii. Tukisema ya kwamba ulevi ni dhambi, mwingine atakwambia ulevi si dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanajaribu kuipindua ile kweli ya Mungu kuwa uovu, na Biblia inasema ghadhabu imedhihirishwa, ghadhabu imeshushwa juu ya wanadamu na watendao wote uasi juu ya dunia, wale waipingao kweli ya Mungu. Tumeona baadhi ya madhehebu wengine wanafanya hata zinaa kwenye madhabahu, wengine wanafanya kabisa vitu vya ajabu katika madhabahu, wengine tumeona kwamba wanakaribisha ulevi kabisa kwenye madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wamesahau Mungu wa kweli. Biblia inatuambia kwamba kwa sababu ya mambo hayo Mungu ameghadhabikia, hasira yake imewaka juu ya dunia. Biblia inatuambia kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Watu wamemjua Mungu lakini hawajataka kumtukuza kama Mungu. Hawamwabudu. Wanadamu wamwabudu Mungu kama jinsi Mungu anavyopasa. Ibada za leo zimekuwa tofauti na ibada za mwanzo. Maombi ya leo yamekuwa tofauti na maombi ya mwanzo. Sala za leo zimekuwa tofauti na sala za mwanzo. Mahubiri ya leo yamekuwa tofauti na mahubiri ya mwanzo. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengi wanapotea katika uzushi, wengi wanapotea katika ujinga na mioyo iliyotiwa giza, wanapotea katika maovu tu na dhambi. Makanisa yanayokemea dhambi hayapo tena, yamebaki machache, na hayo machache ndiyo yanapigwa vita. Makanisa yanayokemea dhambi, washirika hawaji, waumini hawaji, lakini wanaenda kule ambapo watatamkiwa baraka, yaani kufichwa kwa maovu yao, kufichwa kwa dhambi zao, basi kwao ni faraja kwao, lakini kuwahubiriwa kwa habari ya faraja ya mioyo yao na habari za kuokoa roho zao hawataki, yaani wamemkataa Mungu. Biblia inatuambia walipomjua Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru. Jina la Bwana lipewe sifa. Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Yaani Mungu anapoona umekataa kuongozwa na yeye, anakuacha ufuate akili zako, na ndipo mwanzo wa dhambi. Maana Mungu hawezi tena kukurejesha, anakuacha unaanza kupotelea katika dhambi. Kama ulikuwa unatenda dhambi kidogo, unaanza kutenda zaidi. Bwana asifiwe sana. Tuchukue mfano wa watu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu wakaacha Mungu. Tunaona Hezekia aliomba Mungu, Mungu akampa miaka, lakini ile miaka aliongezewa ndio alitenda uovu zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu. Yaani watu wameubadili, wakafanya Mungu ni sanamu, wakafanya Mungu ni mfano wa sanamu, sanamu mfano wa ndege, sanamu mfano wa mtu, sanamu mfano wa vitu mbalimbali, wakafanya Mungu ni mfano wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu hafananishwi. Tuliambiwa tusichonge jambo kitu chochote kwa mfano wa Mungu na tukisimamisha na kukiabudu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumbukumbu la Torati, jina la Bwana lipewe. Hata kwenye Kutoka 20 unaona Mungu amekataa sana kwa habari ya wanadamu kusujudia kiumbe, kusujudia sanamu kama muumba. Lakini tunaona baadhi ya madhehebu wengine wameweka picha, wengine wamesimamisha kwenye majumba yao, wengine wamesimamisha kwenye makanisa yao. Wamepotoshwa, watu wamepotoshwa fikra zao. Wanadamu wanapotea katika giza, lakini wanaona wako sawa. Wanapotea katika mioyo ya ujinga iliyotiwa giza. Wanaabudu viumbe wasivyovijua, wanamwabudu Mungu asiyemjua. Wa rabasaya tarabukuria. Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia mwanamke yule kule kwenye kile kisima, mwanamke wa Samaria, ninyi mnaabudu msichokijua, lakini saa ipo na saa inakuja ambao wamwabuduo Mungu watamwabudu Mungu halisi katika roho na kweli. Ni wakati wa kumwabudu Mungu halisi, ni wakati wa kuabudu Mungu halisi, si Mungu sanamu, si Mungu ambaye anaonekana katika macho ya damu na nyama, bali ni Mungu anayeonekana katika ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ambaye anatenda ishara na maajabu. Tuache kuubadili utukufu wa Mungu katika sura ya mwanadamu yenye kitu cha kuharibika. Jina la Bwana lipewe sifa. Zaburi 135 kisoma unasikia Biblia inasema sanamu miungu ya wanadamu ni fedha na dhahabu, ina midomo lakini haisemi, ina masikio lakini haisikii, ina vinywa lakini haina pumzi ndani yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anachukia ibada ya sanamu, amepambana sana ibada ya sanamu, lakini bado wako stili, watu wanaiabudu, bado watu wengine wanatambika, hawataki kumwabudu Mungu wa kweli. Si kwamba hawaamini Mungu yuko, wanajua, lakini hawataki kumfuata Mungu.
Kwa hivyo Mungu akawaacha wapotee katika ujinga wao na mioyo yao iliyotiwa giza. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio maana leo huwezi kuona watumishi wengine wakahubiriwa kweli wakaamua kubadilika, au watu wengine wahubiriwa kweli wakaamua kubadilika, bali watapingana na ile kweli ya Mungu na kushindana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Shetani imechukua advantage kubwa sana katika dunia, hasa katika kizazi hichi, hasa katika nyakati hizi. Watu wamefungwa, watu wamekamatwa, hawatoki. Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya, watu wamechukuliwa mateka, hakuna asemaye rudisha. Yaani watu wako katika kifungo cha shetani ambacho si Mungu amewafunga, bali shetani amewafunga, akawatia maarifa ya ujinga, akawafunga nafsi zao, wakabaki katika dhambi wasitoke, ili wamjue Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ainuliwe Yesu. Biblia inasema wakajinena kwa wenye hekima walipumbazika. Jina la Bwana liinuliwe. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu, mfano wa sura binadamu aliye na uharibifu, na ndege na wanyama na vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo, naomba tuelewane vizuri. Pointi yangu nimekuambia, ongezeko la dhambi limetutenga mbali na uso wa Mungu. Biblia inatuambia kwa ajili ya hayo, baada ya wanadamu kuacha kumwabudu Mungu na kuanza kuabudu viumbe, baada ya kuacha kumwabudu Mungu wa kweli wakaanza kuabudu miungu, wakaanza kutengeneza sanamu, wakaanza kusimamisha miungu na kuiabudu, Mungu akawaacha. Tuchukue mfano mzuri kuanzia taifa la Israeli. Mungu aliwaghadhabikia na kuwaua katika jangwa la Sinai. Baada ya kuwatoa Misri, wakafika pale Sinai, wakajisimamishia ndama na wakasema huyu ndio miungu yao ambayo iliwatoa Misri. Mungu akakasirika na wengine wakauawa katika Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho Mungu anachukia kama ibada za sanamu. Ibada, yani Mungu amesema mwabudu Mungu peke yake. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inatuambia kwa ajili ya mambo hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana miili yao heshima. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Yako makanisa yanabadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Watu hawataki kuhubiriwa dhambi, watu hawataki kufunuliwa ile kweli ya Mungu, wanaubadili ile kweli ya Mungu kuwa uongo. Na ndio maana leo utaona baadhi ya watu kwenye ulevi wanakuambia hakuna shida, kwenye zinaa wanakuambia wana shida, wengine wanafunga ndoa wakiwa tayari wameshazaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wanaita ndoa takatifu. Kuna ndoa gani takatifu hapo? Zinaa imeongezeka katika dunia na watu wameona ni kawaida. Ulevi umeongezeka katika dunia, maasi na dhambi zimeongezeka duniani, watu wameona ni kawaida. Wanaona Sodoma na Gomora ndio walitenda dhambi, lakini wacha nikwambie mpendo wa Mungu, waliotenda dhambi ni zaidi ni sisi ambao tena kizazi ambacho kinaitwa kizazi cha nyoka. Yesu akasema enyi kizazi cha nyoka, ina maana sisi tumetenda dhambi kuliko hata Sodoma na Gomora. Maana dhambi zilizoko duniani sasa hivi ni ajabu, si kwa watoto, si kwa watu wazima, si kwa wazee. Je, ghadhabu ya Mungu Biblia inasema imedhihirishwa toka mbinguni juu ya wanadamu wote watendao uasi na uovu na wale waipingao kweli ya Mungu. Wako wanadamu wamesimama kupinga tu njia za Mungu. Wako wanadamu ambao wamesimama tu kupinga mapenzi ya Mungu juu ya wanadamu, wako kupinga mapenzi ya Mungu juu ya dunia, lakini hakuna atakayeuzuia upanga wa Mungu kumwaga damu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hivyo tuache kuiabudu miungu, tuanze kumwabudu Mungu wa kweli. Wanadamu walianza kukaa mbali na uso wa Mungu kwa sababu walianza kujitengenezea miungu, walianza kujitafutia uungu ndani yao, wakajitenga mbali na uso wa Mungu. Biblia inasema wakaacha kumwabudu Mungu wao ambaye anahimidiwa milele, wakaabudu sanamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili matumizi yasiyo ya asili. Mungu akawaacha katika tamaa zao. Mwanadamu anapotenda dhambi hataki kugeuka, Mungu anamwacha azidi kupotelea katika giza. Mungu anamwacha azidi kupotelea katika dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Biblia inatuambia Mungu akawacha wapotelee katika tamaa zao, hata wanawake wakavunjiana heshima, wakabadili matumizi ya asili ya matumizi ya asili. Yaani wanawake wakawakiana tamaa. Wanawake leo tunaona ndoa za jinsia moja, si kwa wanawake, si kwa wanaume. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii yote chanzo chake ni dhambi. Anguko na ongezeko la dhambi duniani linasababisha tuzidi kuendelea kwenye dhambi, tuzidi kupotelea kwenye dhambi na Mungu akae mbali na sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wanawake wakabadili matumizi ya asili. Leo tunaona mwanamke anaoa mwanamke. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 27 anasema na wanaume Vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumeona ndoa, wengine ni viongozi wakubwa wa dini wakiziadhimisha ndoa za jinsia moja, lakini ni kitu ambacho Mungu amekataa, Mungu amepingana nacho tangu Agano la Kale, akiwaambia Musa, kila mwanaume atakayelala na mwanaume auawe, au mwanamke kwa mwanamke auawe. Lakini leo tumeona ndoa za jinsia moja na serikali zetu za dunia zinaambatanisha kwamba wana haki. Wacha nikwambie mpendwa, neno la Mungu tu ndio kweli. Wacha kusikiliza wanadamu, wasikiliza Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema walipotenda dhambi, maasi yalipoongezeka, Mungu akawaacha waendelee kupotea kwenye dhambi, wapotee kwenye maovu yao. Ndipo unasikia wanawake wakawakiana tamaa, wanaume wakawakiana tamaa. Na ndivyo tulivyo sasa hivi, ndivyo unavyoona wanadamu kulivyo, ndivyo kulivyoharibika. Wanadamu kumewakiana tamaa, mwanaume anaoa mwanaume. Oh my God, my Lord, tutaficha wapi vijana wetu? Utaficha wapi watoto wetu? Utaficha wapi? Ratandarabusia. Hakuna baba ambaye anaweza kuzaa mtoto akafurahia akawa shoga. Hakuna mama ambaye anaweza kuzaa mtoto akafurahia ndoa mtoto wake ameoa, mtoto wa kike ameoa mtoto wa kike. Ritandarabusa. Bwana Yesu, tupe neema na utusaidie. Pendwa, ongezeko la maasi na dhambi duniani limetutenga mbali na uso wa Mungu. Leo hii uovu umeongezeka duniani ukawa ni hali ya kawaida. Watu wakasahau ibada za kweli. Watu wamesahau kumtafuta Mungu, wamesahau kumcha Mungu. Rabo shakatarabosaya. Dhambi zimeongezeka kwa ajili ya uovu ambao tuliuanzisha, tumekataa kutubu. Horibasaya. Kuna watu wengine ambao wanateseka si kwa sababu wamelogwa na uchawi. Wengine hawataki kugeuza shingo zao, wengine hawataki kubadili maisha yao, hawataki kumfuata Yesu juu ya maisha yao, hawataki kufuata utumishi au utume wa kimungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 28, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kama walivyokataa, nisikilize vizuri, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, jina la Bwana, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafanye yasiyofaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wafanye yasiyowapasa. Watu wanazidi kupotelea katika dhambi kwa sababu walimkataa Mungu, wanajiongoza kwa akili zao, wanapotelea katika uovu kwa sababu ya dhambi zao walizoanzisha, kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao. Biblia inatuambia kwamba Mungu alimchungulia mwanadamu toka mbinguni, akaangalia wanadamu duniani, akaona wote wamepotoka, wote wameoza, wamekuwa ni wote wametenda dhambi, hakuna hata mmoja anayetenda dhambi, anayetenda mema, yani wote wamepotoka katika dhambi, wameangalia dunia, wameachana kumtafuta Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, ni wakati wa kumtafuta Mungu, wakati wa kumrudia Mungu. Mrudie Mungu kabla uangamivu haujaja. Rudisha maisha yako nyuma, angalia ni nani aliyekutia pumzi, angalia ni nani aliyekuvika mavazi hayo, angalia ni nani aliyekupa nguvu, angalia ni nani aliyekupa watoto, angalia ni nani aliyekupa pumzi ndani yako na uhai. Ni wakati wa kumtafuta Mungu, si wakati wa kuendelea kuishi katika dhambi. Biblia inasema wakati wetu wa kuendelea kuishi katika dhambi umeisha hapa duniani, maana sisi ni wapitaji katika dunia. Tunao maisha mengine ambayo tunayatafuta kurithi ufalme wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa, ainuliwe Yesu. Lakini wengi leo hii wamebaki na ndoto, wamejiona kana kwamba wao ni watu ambao wataishi duniani milele. Wamekuwa na viburi, wamekuwa na dhambi nyingi, wamekuwa na uasi wa kila namna, kwa sababu wameona wana uwezo wa kuishi milele. Wacha nikwambie, Biblia inatuambia hakuna mwanadamu ataishi milele, vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu tu peke yake na mbingu ndizo zitakazobaki. Jina la Bwana liinuliwe, ainuliwe Yesu. Biblia inasema ambao wakijua, Biblia inasema wasio na rehema. Watu wengi hawana rehema, watu hawana mioyo ya msamaha. Leo mioyo ya chuki ndio imejaa duniani. Mioyo ya dhambi ndio imechukua maisha, imechukua sehemu kubwa ndani ya ulimwengu huu. Mioyo ya dhambi ndio imechukua sehemu kubwa ndani ya wanadamu. Mioyo yenye dhambi, mioyo yenye chuki, mioyo yenye husuda, mioyo yenye hasira, mioyo yenye fadhaa, mioyo yenye majivuno ndio imetawala ndani ya wanadamu.
Wanadamu wamekosa zile fadhila, wamekosa upendo ule ambao Mungu alituonyesha, wamekosa upendo ule wa kusaidiana, wamekosa upendo wa kusameana. Wengine mpaka wanauangamizana na kuuana kwa sababu hawana msamaha ndani ya mioyo yao. Jina la Bwana liinuliwe. Tunahitaji rehema za Mungu sana. Tunahitaji neema sana ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji neema sana ya Mungu ndani yetu. Tunahitaji neema sana ya Mungu kwenye nafsi zetu. Tunahitaji neema sana ya Mungu kwenye miili yetu. Maana vyote tumetenda dhambi. Wewe wote tumetenda dhambi. Tunahitaji neema sana ya Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Biblia inatuambia kwamba ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala sivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Leo watu wameamua kushikamana wenye dhambi, wameamua kukamatana wenye dhambi. Si kwamba wajui kitu hii rushwa ni dhambi, si kwamba wajui uzinzi ni dhambi, lakini wameamua kushikamana na uzinzi, wameamua kukamatana na uongo, wameamua kukamatana na waongo, wameamua kushikamana na walevi, lakini watu wakaona ni kawaida. Wacha nikwambie mpendo wa Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Nyakati tulizo nazo si nyakati tena za kutalii, si nyakati za kufurahia maisha ya kidunia, si nyakati tena za kufurahia uovu ambao unatendeka duniani, bali ni wakati ribosaya dalabasia ndolemekuria. Ni sauti ya Mungu ambayo inasema na wanadamu ya kwamba watu waanze kubadilika, watu wa Mungu waanze kumtafuta Mungu, waondoke katika hali ya kidunia, waondoke katika hali ya miungu, waache kutambika, waache kumtafuta Mungu katika sanamu, bali wamtafute Mungu. Biblia inasema waliacha kumwabudu Mungu wao, wakaanza kuabudu viumbe visivyo vilivyobadilishwa utukufu wa kwa mfano wa wanadamu, vikaanza kusujudiwa mpaka kwenye madhehebu na makanisa vimewekwa na watu wanaabudu. Oh, rabo shakata rabo sai. Wanadamu tunahitaji neema ya Mungu sana kwenye maisha yetu. Tunahitaji sana neema ya Mungu. Ni maisha gani ambayo tutaishi amani katika dunia hii pasina kuwa na Mungu? Kwa hivyo ongezeko la dhambi likatutenga mbali na uso wa Mungu. Rabo sheketeria saka na rabo zaya. Biblia inatuambia nini katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 25? Biblia inatuambia kwamba Yeremia sura ya 5 mstari wa 25, Biblia inatuambia kwamba maovu yenu yamegeuza haya na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Dhambi zimezuia baraka ambazo Mungu amekusudia juu yetu. Dhambi zimetuweka mbali na mafanikio. Dhambi zimetuweka mbali na Mungu wetu. Dhambi zimesababisha magonjwa ndani yetu. Maana Biblia inatuambia dhambi huleta mauti. Dhambi zimesababisha hasara kwenye kazi zetu. Dhambi zimesababisha miili yetu ikawakiana tamaa. Dhambi zimesababisha anguko kubwa ndani yetu, ikatutenga mbali na uso wa Mungu. Biblia inasema dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 1:19 ile, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali msipokubali mtaangamia kwa upanga. Kwa hivyo kama tumekataa kumtafuta Mungu, upanga ndio unatuangamiza sasa. Magonjwa yasiyokoma, magonjwa yasiyoeleweka, mara presha, mara sukari, mara vimagonjwa ambavyo havieleweki, magonjwa ya kila aina yako katika uso wa dunia. Oh, riabusaka, mauti za kila namna zisizoeleweka za asubuhi, mchana na jioni, ajali za kila namna. Ni kwa sababu shetani amechukua nafasi kubwa ulimwenguni na watu wamesahau, wameona ni hali ya kawaida. Ajali za kila siku na mauti za kila siku, magonjwa ya kila siku, watu wameona ni kawaida. Wanadamu wamesahau ya kwamba haya yanakuja badala ya wanadamu kutenda dhambi, yanakuja baada ya wanadamu kutenda dhambi na kutengwa mbali na uso wa Mungu. Wanasahau ya kwamba baada ya kutoka nje ya bustani tunamilikiwa na shetani. Mungu atusaidie, Mungu atupe neema. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Maovu yetu ndio yanatutenga mbali na dhambi. Maovu yetu yanatuweka mbali na uso wa Mungu. Hivyo tumtafute Mungu, tumrejee Mungu wetu ili tubarikiwe.
Tumrejee Mungu wetu ili tufanikiwe. Baraka zetu hazitatoka kwenye nguvu za giza. Baraka zetu hazitatoka kwa waganga. Huo uchawi unao utakusaidia. Hiyo miungu unaoifanya itakusaidia. Matambiko na kafara unazotoa hazitakusaidia. Lakini yuko Mungu ambaye ni msaada, ambaye Biblia inatuambia katika Zaburi 24, fedha na dhahabu zote ni mali yake. Wewe ambao unasumbuka kutafuta utajiri, tafute Mungu sana. Mungu ndiye anatoa utajiri. Biblia inatuambia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya sura ya 10 mstari wa 18, Biblia inasema nao utamkumbuka Mungu, maana ndiye Mungu akupae utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Wengi wanasumbuka, wengi wanatafuta mali, hata kufika mahali kumwaga damu, lakini kumwaga kwao damu si suluhisho la kufanikiwa, bali wanazidi kuishi katika tabu, hawana amani ndani yao. Wengine wanajenga majumba hawalali humo, hawana amani ndani yao. Amani inapatikana kwa Kristo, mafanikio yanapatikana kwa Kristo. Biblia inatuambia kwamba katika Mithali 8:17, tafuteni Mungu anawapenda wale wampendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima, naam, utajiri na udumuo na haki pia zipo kwangu. Jina la Bwana lipewe sifa, ziko kwa Mungu. Utajiri, ukitaka heshima hapa duniani Mungu atakuheshimisha. Ukitaka utajiri, Mungu atakutajirisha. Hayo yote yanatoka katika mkono wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Lakini neno hili tutamshukuru Mungu na kutubu kwanza kwa ajili ya dhambi ambazo tumetenda mbele za Mungu na kujiona kwamba sisi tumepotea kama wanyama wote, wanyama waliopotea kama wanyama wa kondeni, kama wanyama wa mwitu, tumeacha njia ya Mungu, tumekimbilia maovu. Basi na tuombe. Bwana Yesu, tunakushuka kabisa chini ya miguu yako. Tunaomba uipishie mbali ghadhabu na hasira yako juu yetu. Tumekubali kugeuka na kutubu kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya yote na maasi tuliyotenda mbele zako. Yesu tusamehe, Yesu tuhurumie. Tumefanya dhambi nyingi na kuondolea utukufu wako. Bwana, tunaomba neema yako tena Bwana. Tunaomba huruma zako juu ya maisha yetu tena. Utuondolee uovu na dhambi tulizo nazo. Utupe kibali tena na neema mbele zako. Yesu tusaidie, Yesu tubadilishe. Yesu tuokoe kwa neema yako. Yesu tusaidie kwa huruma zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tupe mioyo ya kukutafuta, mioyo ya kukupenda na kukucha wewe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumegeuka kwa ajili yako. Mimina baraka zako juu yetu, mimina mafanikio yako juu yetu, maana umesema kila tutakapokutafuta kwanza ndipo mema na mafanikio yatakapotujilia. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunalibariki jina lako, wewe unaishi milele na hata milele. Amen. Mungu akubariki sana. Zidi kuishi maisha matakatifu, maisha yenye kumpendeza Mungu ndio maisha ambayo mwanadamu anastahili kuishi. Amen.